Baba ukitaka sadaka yoyote mimi nitatoa, iwe ya kuku iwe ya ng'ombe, baba mimi nitatoa. Sasa msiniguse. Shika la baba, shika la tandakalawe. Mwenye kufata afate, mwenye kukosa pia akose. Ah, baba. Mmenishitua. Nilikuwa kwenye upako mama.
Tangu lini umeanza kuomba wewe?
Kuna pointi mama ukibananishwa. Hakunaga msaada zaidi tu ya kumkimbilia Mungu. Imekuwaje huko ulikoenda? Maana sikutarajia kama ungerudi salama. Hujafika ni?
Nilifika na niliwakuta wote wawili.
Wewe kweli.
Eh, lakini kuna jambo moja lilinishangaza kweli.
Jambo gani hilo?
Kama unavyojua wale watu baba, ni wana mambo ya kishirikina.
Hilo nalijua.
Basi nilipofika pale, wakaanza kufanya ushirikina wao kwa lengo la kunitoa kafara.
We, ikawaje?
Basi nikashangaa tu nikiona wanaonyesha kidaftari pamoja na hii kadi, wakawa wanaumia.
Kweli?
Kweli baba, yaani walikuwa wanaonekana ni watu wenye maumivu makali sana, na ninaweza kusema hivi na Mungu ameniokoa kwa sababu nilikuwa nikuonyesha tu hivi, wanaumia na kuishiwa nguvu hapo hapo mpaka wakafikia maamuzi ya kunifukuza.
Kweli? Kwa nikimuonyesha tu hii anaumia.
Eh baba, tena wanaumia sana.
Wewe habari. Ngoja niwafate huko huko nikawakomeshe kama walivyonitesa.
Baba bana, hebu achana nao.
Hakuna malipo ni hapa hapa duniani. Hayo hakuna benki.
Baba.
We niache kwanza nikawatese kama walivyonitesa mimi. Nina hasira nao sana. Kumbe mama tukimuonyesha kikadi wanaumia. Wacha waisome namba. Mungu mbele kwa mbele. Wacha wakaisome namba. Mwisho habari yao. Leo ndo watanitambua. Mwenzako usipige nazo mwenyewe. Apita siwa hapa.
Unamwamini Mungu?
Hapana.
Nimekutana na situation nyingi za mimba, lakini hii yako ni kubwa kabisa. Ungekuwa unamuamini Mungu, ningekushauri pia uwe kwenye upande wa maombi.
Hapana, mimi siamini, asante.
Sawa, ila kabla hujaondoka, hakikisha ukirudi hapa haurudi peke yako.
Sawa.
Pia kuna kitu nataka nikupatie.
Kitu gani?
Shika hii, itakusaidia kwanza.
Sasa hii itanisaidia nini?
Kuna vita za aina mbili, vita ya kiroho na vita ya kimwili. Vita ya kimwili ukipambana nayo kimwili utashinda, ila vita ya kiroho ukipambana nayo kimwili utashindwa.
Sijakuelewa, unamaanisha nini hapo?
Vita ya ulimwengu wa kiroho tupambane nayo sisi, ila yupo Mungu ambaye ukimtumainia na kumwamini basi atakupambania vita yako.
Hivi unajua mimi sikuelewi. Sasa hivi vitu vinahusika nini na masuala ya kliniki?
Najua huwezi kunielewa kwa sababu hujajiandaa kunielewa. Ndio maana nimekupatia hiyo ili ikusaidie.
Lakini mimi siwezi kupita.
Sio lazima ukae, unaweza ukaweka kwenye kadi yako ya kliniki na ukatembea nayo. Sawa. Usisahau kuja na baba mtoto.
Matikisa, naomba muone huruma hata mtoto wangu anahitaji kuishi na yeye.
Shit.
Utaendelea kutumikia adhabu mpaka pale utakapoamua kumtoa yule binti.
Lakini yule binti tulimleta hadi hapa. Ni yeye ndo aliyesema tumtoe.
Alikuja na kitu kibaya sana, kitu ambacho sisi huwa hatukipendi. Hivyo basi, ukimleta siku nyingine, hakikisha ana hicho kitu.
Kitu gani?
Sasa leo baba, leo ndo utajua hujui. Ukisikia kwa Mkapa patoki mtu, ndo hizo. Naniangalia, leo ndo utajuta. Haya baba. Haya baba, unguza je kiumbe. Toka shetani. Toka shetani mwenye miwani. Nasemaje? Unguza baba, unguza japo nina ndemu. Toka. Na tatizo la kiufundi ni. Baba, nasemaje baba? Hakuwezi huyu unguza. Kwanza na sura mbovu. Shindwa. Fire.
Okay, na vipi kama nikimleta baba ya yule binti kama mbadala?
Ukimleta baba yake itakusaidia kupunguza adhabu kidogo, lakini sio kwamba ndo atakuwa mbadala wake mpaka pale utakapomleta yule binti.
Sawa. Basi nitafanya kwanza namna ya kumpata baba yake kwa sababu yule binti tayari ameshapata kama.
Ukisikia mtu kaingia tocha kije ndo hii. Haya baba. Baba nakucheka Mungu baba, shusha katika baba. Unguta kabisa hata hizo ndevu zake. Hii kitaalamu inaitwa mtoto kautaka. Fire. Toka.
Huyu vipi?
Kajileta mwenyewe huyo.
Ah, basi tumchukue pia nafaa utondo.
Nilikuwa nadhania tu.
Yaani wewe tunatalia nini wewe? Hakuna cha utani.
Kama yangu chungu bwana. Mwanangu.
Tunakwenda kuitazama Jini Kisirani na ikiwa ni episode ya 15 kupitia Movie in Swahili. Basi nachokuomba ndugu mtazamaji wa chaneli yangu ni kusubscribe ili unapata update za movie ambazo zinatoka kupitia platform ya YouTube. Na hii ni episode ya 15, tunaenda kutazama highlight nini ambacho ki happen kupitia series hii. Kwa hiyo nachokutakia ni utazamaji mwema katika chaneli yangu ya Movie in Swahili. Basi nakuomba subscribe. Asante.
Tunaendelea na sizoni yetu Jini Kisirani na ikiwa episodi ya 15, leo Keipi na Mzee Rongai kimewalamba, walikuwa na mazoea ya kumkamata Keta kila wakati na kufanya wanavyojisikia. Lakini leo imekuwa tofauti kwani Keta leo kaja na miujiza na nguvu ya Mungu. Keta kamfata Keipi waende wote kliniki, kwani kaagizwa na manesi hospitalini na ndio taratibu zilizopo sasa hivi. Lakini ikawa tofauti kwani Keipi yeye ameagizwa na Jini Zebu amtafute Keta ampeleke kwenye chumba cha siri akatafunwe. Na Keta naye amefika mjengoni kwa Keipi, picha likaanzia hapo. Keipi akaona kitonga sindio hiki, ile anataka kumkamata Keta. Keipi alirushwa na nguvu za Mungu mpaka chini. Hiyo ndiyo ikawa pona pona yake Keta. Tukirudi kwa Jini Zebu amekuwa mkali sana kwa Keipi. Hii ni baada ya Keta kuingia na Rosali ndani kwa Rosali ni adui kwa majini, huwaunguza miili yao. Keta alivyoingia na Rosali ilimchoma sana Jini Zebu na kumtaka Keipi amtoa Keta nje haraka sana. Fuatilia kujua zaidi ilikuwaje baada ya hapo.